Asante sana Fatma, nishukuru. Ni mwaka mmoja kweli tangu Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ameingia madarakani, na niseme tu kwamba kwa upande wetu Ofisi ya Rais Fedha na Mipango tumeona mengi ambayo yanatokana na mipango yake na tumekuwa tukifanya naye kazi karibu sana na tumejifunza kwamba mambo mawili. Kwanza, kama Wizara ya Fedha, jukumu letu la kudhibiti matumizi ya fedha za serikali, lakini pia kutafuta fedha kwa ajili ya kuendesha miradi mbalimbali ya maendeleo hususan inayohusiana na lengo lake Mheshimiwa Rais la kuimarisha uchumi wa buluu pamoja na sekta ya utalii ambayo ni sekta mama katika uchumi wa Zanzibar.
Wakati kwa mara ya kwanza alipowaapisha mawaziri aliwaambia katika miongoni mwa mambo 13 ambayo alitoa maagizo kwa mawaziri ni kupambana na rushwa.
Ndiyo.
Umegusia swala la udhibiti wa fedha za serikali, kwa kiasi gani mmefanikiwa na mliweza vile vile kudhibiti kwa namna gani?
Ndiyo. Juhudi zinaendelea. Wanaochukua na kupokea rushwa ni wanadamu ambao wana mbinu, na kwa upande wa serikali kwa kutumia taasisi yetu ya kudhibiti na kupambana na rushwa tumeweza kuweza kuzuia kwa kiasi kikubwa sana vile viashiria ambavyo vimekuwa vikijitokeza kama ni maeneo ambayo yanaleta moja, imesaidia sana katika kudhibiti kwanza matumizi ya serikali, na inatupa ishara kwa upande wetu Wizara ya Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, kwa sababu tumeweza sasa hivi kuwa na savings za matumizi kiasi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaona, kwa mfano tulikuwa tuna shida kidogo kwenye malipo ya wastaafu. Sasa tumeweza kufanikisha malipo ya wastaafu, tunalipa takriban kwa wakati. Wakati zamani ilikuwa kidogo, muda ulikuwa ni mkubwa. Lakini vile vile katika swala hili ni kwamba tumeweza kuona kwamba serikali sasa ina savings, imepata ina uwezo wa kuhifadhi fedha kwa ajili ya mipangilio ya miradi ambayo hivi karibuni pengine mtaanza kuiona.
Bandari ilikuwa ni moja ya maeneo ya mwanzo kabisa Rais Dr. Mwinyi alipoingia madarakani kuyatembelea, na baada ya muda mchache tukaona makusanyo makubwa ambayo hayakutabirika hapo awali.
Ndio.
Maeneo gani mengine ambapo serikali ilijizatiti kama Wizara ya Fedha kukusanya mapato mengi?
Ya, tunaendelea kwa mfano bandari, lakini upande wa airport pia sasa hivi pamoja na kwamba dunia imetikisika sana na janga la corona, lakini upande wa airport kwa kadri idadi ya watalii inavyoongezeka tumeona ishara ya kwamba tumeanza kukusanya mapato ambayo yameanza kidogo kutupa matumaini.
Tuje katika mipango ya utekelezaji wa miradi ya serikali sasa ndani ya mwaka mmoja, mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Ya, kwanza Mheshimiwa Rais amekuwa na kauli mbiu ya uchumi wa bluu kama nilivyosema awali, lakini pia suala la utalii. Mheshimiwa Rais amejikita sana katika eneo la uwekezaji na amekuwa akiendelea sana kutafuta maeneo ya kuwekeza hasa katika area ya utalii. Kwa mfano ameweza kukitangaza kisiwa cha Pemba kuwa ni eneo maalum sasa la kiuchumi na kutoa zile vivutio mbalimbali ambavyo vitaweza kuwavutia wawekezaji katika area ya utalii. Lakini kwa upande wa uchumi wa bluu pia tuna mikakati mingi. Hivi karibuni tunategemea kwamba tutaanza mikakati ya kununua vyombo vya baharini ambavyo vitaweza kufika masafa ya mbali kidogo, lakini pia kusaidia wakulima wa mwani, wakina mama mwani ambao ni base kubwa ya uchumi wetu kwa vijijini, na tunategemea kwamba nao pia tutawaimarisha kwa kuwapatia vifaa vya kuvulia ikiwemo hata zile boti ndogo ndogo, lakini pamoja na zile zana zao za kamba na kadhalika kwa ajili ya uchumi. Lakini pia kuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo kama mnavyofahamu kwa kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miradi ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia. Kwa mfano kuna mradi wetu mkubwa huu ambao tunaita program ya Ya uimarishaji ya uchumi jumuishi wa wananchi wa Zanzibar unaita Big Z. Huu mradi basically umeshaanza. Shughuli zile za mwanzo ni zimeshaanza. Lengo lake sana hasa ni kuimarisha haiba ya mji wa Zanzibar, lakini na miji mingine kwa upande wa Pemba, lakini pia kuimarisha maeneo ya kitalii ambayo inaungana tena na swala la utalii kama nilivyozungumza awali. Lakini pia kuna mradi wa kuimarisha huduma za umeme kwa kutumia jua. Hii ni miradi pacha miwili tayari tumeshafanya signing na tunategemea kuanzia tarehe 17 mwezi ujao, mwezi huu, ile wenyewe wanaita project effectiveness inaanza rasmi. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa shughuli mbalimbali tutaanza kuziona wananchi. Lengo lake kwa mfano huu mradi wa umeme ni kuongeza takriban megawati 18 na pia kuongeza ile usambazaji wa umeme wa karibu kilovolt 132 ambayo itasababisha watu wengi zaidi kuanza kupata umeme na kupunguza kidogo kutegemea umeme wa baharini peke yake unaotokea Tanzania bara. Kwa maana hiyo tutakuwa na umeme wetu wa Zanzibar ambao tuna generate wenyewe.
Asante. Uwekezaji wa viwanda ni moja ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais anasisitiza sana na anawahamasisha wawekezaji wa ndani. Kama Wizara ya Fedha mmejipanga vipi?
Viwanda ni tunaunganisha zaidi na sekta ya uzalishaji hasa kwa upande wa uchumi wa buluu. Kwa mfano, sasa hivi tunazungumzia swala la uanikaji, utayarishaji, processing ya mazao baharini, kwa mfano dagaa na kadhalika, ambazo tumebaini kupata soko katika nchi za jimbo, yani nchi za karibuni Kongo na kadhalika.
Asante sana kwa hayo machache Mheshimiwa Katibu Mkuu. Na ni Dr. Juma Malik Akil, ni Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar. Umesikia machache kuhusiana na mwaka mmoja wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi madarakani. Mimi ni Fatma Matulanga kwenu Dar es Salaam.
Asante Fatma Matulanga kutoka visiwa vya Marashi ya Karafuu na uchumi wa bluu Zanzibar. Bila shaka tutaendelea kupata mengi mpaka hapo Jumamosi ambapo ndio shughuli rasmi zitafanyika za kiserikali kuashiria mwaka mmoja wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Japokuwa wiki yote hii kumekuwa na shughuli kadha wa kadha zikiashiria hayo yote, na huyo alikuwa ni Dr. Juma Malik Akil ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango kule Zanzibar.